Refresh.
Yes, it is Throwback Thursday na kikawaida unajua siku ya Alhamis tunakumbuka zile moments, tunakumbuka wale watu ambao kuna vitu walivifanya kipindi cha nyuma, na ndio maana leo mtu ambaye tuko naye kwenye Refresh ni Babu Zembwela. Wale watoto ambao wa miaka ya 90 na nadhani tutakuwa tunamkumbuka vizuri sana. Japo sasa hivi ni mtangazaji kutoka Wasafi Media, Wasafi FM, lakini time ambayo tunakuwa tulishamuonaga sana kwenye kipindi kile kwenye maigizo sana, tulikuwa tunamuona, which was really nice, na wengi tulimuonea kule. Na this time around bana ameamua kurudi tena kwenye upande wa tamthilia. Tunamuona kwenye tamthilia ya Jua Kali ambapo mundani anacheza kama Patrick. Na kwa sababu tunafahamu Babu sio mtu kama wa kumpata kiurahisi rahisi. Hapa Lamata ilikuwaje kuwaje mpaka akamshawishi ndugu yetu Zembwela Babu kukubali kuwepo kwenye tamthilia ya Jua Kali? Huyu hapa.
Kwanza niulize, najitahidi au na boronga?
Hujawahi kujitahidi, unafanya bora.
Ya, ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Nadhani mtu pekee ambaye anapaswa kusifiwa kwenye hilo ni mdogo wangu Lamata. Kwa sababu mimi sikuwa najua story wala sikuwa najua hiyo casting. Yaani sikuwa najua huyo mtu anayetakiwa acheze kwenye hicho kipande cha Patrick kwamba mimi naweza nikamvaa. Mimi sikuwa najua. Wao ambao wameandika story akina Lamata wenyewe na Lamata na timu yake waliona kwamba bwana hapa pamoja na uwepo wa wasanii wengi ambao wapo na wanafanya hii kazi, tuwe tukamchukua yule kikongwe yule hapa atacheza vizuri na hii anaweza akaivaa. Kwa hiyo Lamata alikuja hapa mara mbili mara tatu mpaka nimekutana naye hapa hapa kazini, akanieleza dhumuni lake la kufanya kazi na mimi. Nikaomba kufahamu story, akanipa story ndivyo ilivyo, itakavyokuwa na itakavyoenda huko mbele. Nikaona ni jambo ambalo lipo kwenye jamii. Kuna migogoro mingi sana kwenye familia. Nyumba nyingi tunaziona kubwa, watu wanashaini, wamependeza, tuko nao huku, lakini ndani humo wanapoishi hapakaliki, sio? Ya, na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya nyumba za watu ambazo sisi hatuzijui. Ni jambo la kujifunza. Nafikiri kwa umri wako hujaoa au ushaoa?
Bado bado.
Bado, utaoa. Cameraman wako pia naye ataoa. Tafsiri yake ni kwamba vile ambavyo vinavyofanyika sasa kwenye ile nyumba ya Patrick, ninyi mnapaswa kujifunza kwa mapema ili muweze kuviepuka. Mkubali kutokubaliana bila kudhuriana, Ya, na wakati mwingine utahitaji, kusema utahitaji dharau zaidi ili kuitunza na kuilinda heshima yako. Ya. Kwa hiyo Lamata alinifuata akanieleza mara mbili mara tatu, na kiukweli hakuja kiujanja ujanja, alikuja kwa heshima, kama kwa kaka yake, kama kwa mtu ambaye anamwamini anaenda kufanya kazi yake kwa kiwango ambacho yeye anafikiri jamii itaenda kupona na itapata elimu na itaburudika pia. Akanieleza, akanipa story, nikamuuliza maswali yangu, akanieleza terms za malipo. Sasa hapa kwenye malipo hapa ndipo mahala ambapo Lamata alinivutia. Nimefanya fanya sanaa muda.
Ilikuwa ya maana.
Kwenye malipo alhamdulillah. Alhamdulillah. Nilikuwa nasikia sikia Lamata analipa vizuri, nikawa nasubiri mimi hiyo vizuri ikoje.
Okay. Na hatimaye umeishuhudia.
Yes, kupitia comment section baada ya kuona Babu anaigiza, amerudi tena kwenye series, kuna namna watu wengi wanapenda kile kitu ambacho anachokifanya na anacho kwa ukubwa wake. Lakini amekuwa sio mtu ambaye tunamuona sana kwenye tamthilia na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa kwa sababu tuko naye hapa, tuambie kwa nini kumekuwa na ugumu ya yeye sana kuonekana kwenye hizi tamthilia? Hapendi mambo ya maokoto ama imekaje kaje?
Mimi sijaanza na Jua Kali. Mimi alinifuataga JB nikacheza tamthilia moja inaitwa Haikufuma. Kuna clip zinatembeaga sana ya nani
Sana sana sana. Utabeka
Beka. Nilikuwa na yule binti nani si God River.
Good River.
Wow. Nimewahi kufanya ile. Na kwa kipindi kirefu huwa nakataa sana kushiriki hizi tamthilia. Sio kwamba sijui, mimi mwenyewe najua Mungu kanipa kipaji. Yeah. Ila sasa sipendi story nyepesi. Yaani yo mwanangu, yani wewe kutokea pale kama jambazi, tumeuza. Story gani? Nipe story ambayo jamii itanufaika. Wakina Bakari wako, wakina Beka, Beka ile, Eli Beka, Kina Beka wako wengi sana katika hii dunia, wengi. Na nilimvaa Beka Miyeyusho kaniharibia sana CV. Nilimvaa Beka sana.
Beko ulimvaa sana mule bana.
Hata Patrick uko mbele ninapoenda kuna vitu vingine vingi sana vinakuja vizuri sana. Story ya Lamata ile nzuri nzuri, mimi mpaka nikubali, mimi mwenyewe mbishi, kwa sababu unajua ngumu sana kujenga heshima, ila ni nyepesi sana kuibomoa. Kwa hiyo mimi nakuwaga makini sana katika baadhi ya maeneo ambayo naenda kushiriki na kushirikiana na watu, kwa sababu unajua ukiwa mwenyewe ukivunja heshima yako mwenyewe utajiomba radhi mwenyewe, utajisamehe mwenyewe na utajirekebisha mwenyewe. Lakini ukiwa na kundi la watu hapo akavunja heshima yenu mmoja kati ya wale ambao mpo nao, mnatajwa wote. Namna ya kujirekebisha ni ngumu kwa sababu mpo wengi.
Mtu mzima akiongea kuna busara nyingi sana ambazo anakuwa anazitoa na kuna namna ambayo unatakiwa usikilize kwa umakini sana. This time around ameamua kuzungumza kwenye upande wa comedians, na hili kundi la macomedians kuna namna ambayo kuna upande ambao yeye unamvutia, anapenda, anafurahi, lakini pia napo kuna upande mwingine ambao kuna vitu vinamkwaza sana, na kuna namna kwa sababu yeye ni mtu mzima, unasema utu uzima ni dawa. Tuko hapa kusikia kwenye upande huo vitu gani ambavyo anavifurahia, lakini vitu gani ambavyo yeye vinamkwaza sana inapokuja kwenye hao upande wa macomedians wa sasa, hasa hawa wa new generations hawa.
Wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana. Hawa watoto wakina si wakina Koi wanaitwa nani?
Kuna Cheka Tu, Watu Baki.
Tu na wale watubaki na wengine wanafanya vizuri sana. Miaka yetu sisi hakukuwa na hizi YouTube, si online TV. Sisi ni kama greda, haturuhusiwi kupita kwenye barabara tulioichonga kabla haikuwepo, ila baada imeonekana kama haturuhusiwi hivi. Sisi tumeishi kwenye mazingira magumu sana sana. Maisha yalikuwa magumu ya hao wanaotakiwa kucheka mpaka sisi wachekeshaji. Umeona? Yani makundi yote mawili, anayetakiwa acheke ana maisha magumu, mchekeshaji ana maisha magumu, mnakutana hapo katikati, lakini sasa anacheka yule. Umenifahamu eh? Sasa vijana wamepata hili eneo ni jepesi sasa hivi. Ukiwa na simu tu unatengeneza content yako, unapandisha YouTube, wanapata hela, wanapata matangazo, ila wasijisahau. Wanachonikera mimi ni kujisahau. Wanajisahau kwenye maeneo mawili. Wanajisahau, wengi wanabebwa na mitandao, lakini sio wachekeshaji wa asili. Naomba niliweke vizuri, sio wachekeshaji wa asili. Yaani ndio ukikaa nao usikii maneno mengi, ile flow kutoka kwao haipo. Umeona? Na uwezi kuwa mchekeshaji una maneno machache ama unafikiri kwa muda mrefu kutoa jibu. Kwa hiyo wengi nawaona ni wachekeshaji wa kupenda, sio wa kipaji. Mnaita talent nyinyi haya eh? Ni wachekeshaji wa kupenda, umenifahamu eh? Na ni uzuri yani, kwenye ucheshi huku tuko makundi mawili, kuna kundi Messi na kundi Ronaldo. Kundi Messi ni lile kundi ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia kipaji, yani alihitaji nguvu nyingi kuthibitisha hilo, kama unavyoona kama kina Eliudi, hilo ni kundi Messi, na vijana wengine wa aina yake akina Joti, au watoto ni kundi Messi. Alafu kuna kundi Ronaldo ambalo lenyewe linahitaji juhudi nyingi kubaki kwenye ubora wao, na hao ndio wako wengi sana. Ndio maana ukikaa muda mchache tu unaweza ukasikia wanagombania neno, eti neno hili langu. Wewe, mimi nimekaa na Marehemu Maxi, nimekaa na Pembe, nimekaa na Senga, nimekaa na Mzee Muhogo Mchungu, nimekaa na kina Bista, nimekaa miaka yote hiyo. Nimekaa na kina Joti, hawa wote wadogo zangu hawa, mimi nimeanza nao the comedy miaka ya giza, sisi ndio waanzilishi. Na kipindi tunaanza tuko na Bishanga, tumeanzia huku nini huku Shoppers ile ndio tulikuwa tunafanya mazoezi juu, haijafunguliwa chini. Hao wote wamekuja hivi. Mbona hatujawahi kugombania eti neno hili langu? Neno gani sasa?
Ile kuoga
Ndio nini sasa? Yaani hiyo ndio nini sasa kwa mfano?
Kila mtu anakuambia ile ndo ametengeneza yeye bana.
Alafu Unanielewa sasa ninachokwambia eh? Yaani wengi ni kina Ronaldo, wengi sio Messi. Kwa sababu mimi nimeongea maneno mengi sana. Hakuna mwenye neno, yaani unajua, sikiliza, ngoja niwaweke vizuri hao vijana. Hakuna mwenye neno lake, hayupo. Ila jina lako utakuwa nalo. Yaani wewe miliki jina, huwezi ukatuambia unamiliki maneno. Yaani umeumba la baba yako nyumbani na mama yako, au sisi haturuhusiwi kuyaongea? Yaani kivipi yani? Kwa sababu ngoja nikwambie. Hapa mimi naweza nikaongea katika haya maongezi ambayo tunaongea. Sawa, kutokana na aina yangu nitakuchekesha, lakini niko serious. Sawa eh? Lakini akaja hapa akaongea mtu kama nani? Yaani anachekesha naye anacheka, Eliudi eh?
Eliudi anachekaga pia.
Chekesha naye anacheka. Na mwingine nani ana tabia hiyo? Nani Joti naye ana hiyo tabia. Anakuchekesha naye huku anacheka. Sijui umenifahamu eh? Wote tunaongea maneno haya duniani, hakuna neno jipya. Lakini umeliweka wapi? Lina mdondoko gani? Umelitumia kwa wakati gani? Una toni gani? Huo ndio ucheshi. Si eti kuoga langu. We mweu nini? Hivi kabla ya kuoga kulikuwa hakuna maneno mengine hapa? Wewe ndio wa kwanza unaenda kuniambia neno toka dunia hii iumbwe. Mama zetu ndio walikuwa wanatuambia miaka ya giza. Kazi kucheza cheza tu. Kufanya kazi unakula bakola. Sasa wewe juzi umezaliwa huna hata miaka 30. Waende maeneo ambapo watapata maneno mengine mapya ya kuongezea katika maneno yao machache. Waende masokoni, watumie madaladala, waende maskani, waende mipirani kwenye viwanja vya mipira, wasijifungie. Nenda kakae hata stendi na masela anunulie hata kahawa. Lakini wewe unajenga uwezo wako wa maneno. Wana maneno machache. Ngoja nikwambie. Sasa hivi karibia wachekeshaji wote wanatumia kuba babake. Kwanza kuba babake mimi kuitamka yenyewe naitamka hapa tu, siwezi kuitamka sehemu nyingine. Kwa sababu kwanza kwangu kwa level yangu na namna ambavyo ilivyo ni bora itamkwe kule kule kinajua makini. Lakini huku kwenye kuongea haisaundi vizuri. Yaani umeitoa tu mama yake hapo. Umeona? Umeweka baba yake. Ni ile ile tu, si lile lile tu. Umebadilisha tu jinsia. Si umenifahamu? Lakini kule kwenye kuimba kwa sababu wana vina na mizani haikereketi kwenye sikio. Ukiileta huko kwenye kuongea kuba babake. Hebu weka mama yake wewe tamka hii kuba babake ndio tamka mimi. Wewe weka mama yake.
Siruhusiwi sasa.
Uruhusiwi vipi? Si kwa hiyo kwa nini uruhusiwi? Kwa nini uruhusiwi?
Asi ni yani ni tusi.
Umeona? Lakini unaonaje hawa watoto wa siku hizi? Kila mmoja kidogo tu kakuruka nalo. Kidogo tu kakurupuka nalo. Wale wakina watu wa kuimba hawa wanaweza wakalifanya neno kali likawa jepesi kutokana na vina na mizani ya kile ambacho anaenda kukifungia kwa mwisho. Si umenifahamu eh? Lakini wewe kwenye kuongea wewe unatakiwa uwe na fumbo, ufunge na kufungua. Sasa ifungue kwa babake. Umetukana. Si umenielewa? Lakini hao wote wadodo wa siku hizi yani wakikisikia kitu tu ndio hicho hicho anaruka nacho, hawana maneno ya kutosha. Kwa hiyo mimi nasema na wakubali na wapenda, wameichukua hii fani kutoka kwetu wanaenda nayo, waiboreshe sasa, wasiache ule ubora wetu nyuma wakatuletea makelele na kurukia rukia maneno. Siku hizi yani wamekuwa wanafiki tu. Eti kidogo tunamuona huyu katokea huko, ili neno langu juzi kati hapa niliona hiyo nikasema angekutana nao na wakaza makofi yote. Yani eti
Alikuwa ni Shafii na Steve Mweusi hao.
ndio nani
Hao watu wachekeshaji, Shafii, Brand na Steve Mweusi. Hao ndo wanagombania jina, ile ni neno hilo kwamba kuoga.
wanagombania? Ndio hiyo. Ndio hiyo kumbe wanagombania.
Kwamba bana wewe kula tu, kuoga ndo hilo.
Ngoja, Steve Mweusi ndio anafanya ndio huyo. Na
Shafii ana rasta rasta hizi kibonge bonge fulani.
nikawa na Safula. Gavimba vimba. Hivi juzi nimemwona apiga makofi na Lukamba, si ndio? Yeye ndio Shafii. Sasa wale
Tawaleta kwako hao, tawaleta.
kwangu
Tawaleta yeye kwako. Hivi
mimi walete niwanyoshe. Walete niwanyoshe. Mbona mimi sijawahi kusikia yule nani yule? Yule nani yule? Leonardo yule. Leonardo Sijawahi kusikia anagombania mimi neno na mtu.
kembamba.
Au kashawahi yule?
Hapana, yule ana vitu vyake.
Umewahi kusikia msanii wangu bora mwingine nani? Nani? Ajoti huyu ameshamzoea. Eliudi, umewahi kusikia anagombania neno na mtu? Eliudi ashampandisha mpaka mamake mzazi stejini. Na amechekesha kwa nidhamu. Na mamake yupo. Amesema kwa babake pale. Ameng'ang'ania kuoga pale. Au ameng'ang'ania neno la mtu. Nani mwingine ambaye na ananifurahishaga? Hata Koi, japo siku hizi naona naye anataka sana ubosi kuliko kazi. Kuna binti mmoja hivi anaitaga wanaume mbwa. Anaitwa nani yule?
Wapo wengi.
Kembamba hivi. Yule aweza uchekeshaji wake ni true story. Mambo mengi naona ameyaishi. Yule naye ananifurahisha. Anaongeaga, anachekesha vitu. Kembamba hivi kirefu si kinaitwa nani? Mimi ushawahi kumsikia anagombania neno na mtu? Kwa hiyo wako makundi mawili, kuna wakina Messi sisi na kuna wakina Ronaldo wa juhudi. Kwa hiyo kimsingi wakina Ronaldo waongeze mazoezi ya kupata maneno mapya. Hao wasanii unaonitajia mimi wanagombania si maneno, wa kawaida tu. Wa kawaida, yani uwezo kama stage peke yako kimbiza. Nakupa mimi nusu saa. Wewe umeshanioje muda gani?
Eti Rama Private dakika ngapi sasa hivi? Nusu saa.
Naongea mimi tu. Wewe swali moja mimi naendelea. Na hapo ukitaka hata nani inatosha.
Sisi tunaomba tumalize. Wakati mwingine tutakutafuta tuzungumze mengi. Tushapata elimu kubwa sana. Wamejifunza. Ilikuwa ni hayo tu kwenye refresh. Tunasema asante sana kwa muda wako, tutakutafuta tena maana tuna mengi zaidi ya kujifunza kwako.
Sasa haya, mnanilipia hii chai au?
Chai. Familia. Sasa unachukua pesa.
Oi, wewe subiri. Sophie, shilingi ngapi hapa? 12,000. 12. Bila maziwa. Ukiweka maziwa 14,000. Chai yangu ni elfu.
Maziwa yapo.
Ai, tayari chupa yangu iko wapi? Iko wapi chupa yangu? Lete. Uje kuchukua. Wewe ndio producer show.
Ya, ndo mimi.
Wewe ndio producer show, umeumia. Wewe ndio producer show. Lete maziwa yangu hapa mama.
Yalete maziwa hapa. Tuna namna.
Aha. Naomba kikombe changu. Naomba, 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 naomba.
We Sophie.
Lete, lete, lete. Ah, ndivyo ninavyokula siekti. Hivi ndivyo ninavyokula. Nimekwambia nakula mara moja kwa siku. Au sio bwana? Sasa nimekula huu mchemsho. Sasa baada ya huu mchemsho, hichi chukua hii sahani. Umeona? Sasa usiweke humu kwa sababu hapa nimekubakishia hapa. Wamenisemesha sana mpaka nani yangu imepoa. Haya. Nikishakula haya matunda na kunywa haya maziwa, nitakula tena kesho. Kwa hiyo jumla shilingi ngapi Sofia? 16,000.
16.
Atalipa huyu producer kaja kunidisturb kwenye kula.
Asante kwa muda wako.
Shukrani.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.